Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Tunarudi mara ya tano, yani katika majlisi ya tano, ambao majlisi ya tano tutaiunganisha moja kwa moja, yani hakutokuwa na fusul kwa lengo tuweze kumaliza malzama. Kwa hiyo majlisi ya tano hii itaenda moja kwa moja ila masha Allah, na hapa itakapokuwa imeisha insha Allah ndio taadhini. Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba wakati wa adhana umefika. Adhana itaadhiniwa ima msikiti mwingine huko, na sisi taadhini baadaye insha Allah. Tumefahamiana hapo? Naam. Wa min al-umuri allati inharafa anha jama'atu ansari sunnah, miongoni mwa mambo ambayo wamepinda katika mambo hayo jamaa ansaru sunna al-bai'a, ni masala ya bai'a. Bai'a kuweka mkono, kumpa mkono wa utiifu amiri au kiongozi, ni katika miongoni mwa mambo ambayo ansaru sunna wamepinda. Fa ansaru sunna indahum al-bai'a ala as-sam'i wat-ta'a, ansaru sunna wana bai'a juu ya kusikia na kutii limudirin au rais jumuiya, kumpa mkono wa utiifu mudiri au yule kiongozi wa ile taasisi au ile jumuiya. Ma anna albay'ata la takunu illa liwali al-amri, pamoja na kwamba bai'a katika manhaji salafi haiwi isipokuwa kwa mtawala ambaye anayatawalia mambo, alladhi yahkumu albalad, ambaye anahukumu nchi, ambaye anaitawala nchi, huyo ndiye anayepewa mkono wa utiifu kwamba huyo tunamtii, tunasikia na kumtii. Ama isiyokuwa hivyo basi haifai kutoa bai'a. Qala al-Imam Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam Abdul Aziz bin Baz, ambao hawa ni al-lajnatu daima, al-lajnatu ad-daima, kamati ya kudumu ya ahlul ilmi maulama, Abdul Aziz bin Baz wa Sheikh Abdullah ibn Abdul Rahman al-Ghudayyan wa Sheikh Abdul Razak Afif wa Sheikh Bakari Abu Zaid wa Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Muhammad Ali Sheikh wa Sheikh Salih Al-Fawzan. Wote hawa maulama wametoa fatwa wakasema kwamba la tajuzu al-bai'atu illa liwali amri al-muslimin, haifai kutoa bai'a, mkono wa utiifu, isipokuwa kwa mtawala ambaye ni wa Kiislamu. Wala tajuzu li sheikhi tariqatin, na wala haifai bai'a kumpa shekhe wa tariqa fulani, kwa sababu hili swali liliulizwa kutoka Pakistani. Aliyeuliza swali alikuwa ametoka Pakistani, ameuliza kwa sababu wale masufi zile turuku zao zile wanakuwa wameweka bai'a, kwa maana uwe mbele ya shekhe kama chini ya nani, kama vile maiti chini ya nani, ya moshaji. Chochote atakachotaka kufanya shekhe hivyo hivyo atakufanya. Wala tajuzu li sheikhi tariqatin wala li ghairihi, na wala haifai kwa shekhe wa tariqa, ima tariqa sufia au kadha, wala li ghairihi, wala yeyote katika wale ambao wanakuwa ni viongozi wa taasisi au viongozi wa jumuiya, haifai kuwapa bai'a. Wanasema maulama, wanasema li anna hadha lam yarid an nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu hii bai'a haijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walwajibu ala almuslimi an ya'budu Allah bima shara'a, wajibu kwa kila muislamu amwabudu Allah kwa yale ambayo Allah amewekea sheria. Man ghayyara min ghairi irtibatin, bila ya min ghairi irtibat bi shakhs muayyan, bila ya kujifungamanisha na mtu maalum. Walianna hadha min amali nasara, kwa sababu haya mambo ya bai'a ni katika mambo ya manaswara wal qasawisa na makasisi wa ruasa al-kanais, na wale viongozi wa makanisa. Laisa ma'rufan fil islam, haya hayafahamiki katika Uislamu. Yani katika Uislamu mtu anayepewa mkono wa utiifu ni mtawala wa nchi tu peke yake. Ama wengine viongozi hawa, kiongozi wa msikiti au kiongozi wa taasisi au kadha, wote hawa hawapewi mikono ya utiifu. Haya maneno ameyanukuu Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah Katika kitabu chake Kashfu al-Astar amma tahmiluhu ba'd ad-da'awat min al-akhtar, ukurasa wa 109. Wasuila Sheikh al-Albani rahimahullah, na ameuliza Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala, faqila lahu, akaambiwa nahnu shababun min as-Sudan, sisi ni vijana kutoka Sudani, min jamaati Ansari Sunna al-Muhammadiyya, sisi ni vijana kutoka Sudani tunatokea katika jumuiya au jamaa ya Ansari Sunna al-Muhammadiyya. Waladaina ba'd al-as'ila, sisi tunayo baadhi ya maswali, wastifsalatu, na tunahitaji baadhi ya upambanuzi, tuna maswali haula baadhi almawadhi'i alhama, kuhusiana na baadhi ya maudhui ambazo ni muhimu, walati takhusu aljamaata fi Sudan, maudhui ambazo zinahusiana na hii jamaa ya Ansar Sunna Sudani, ala wajhi alkhusus, kwa waji wa khusus, kwa maana wao wametoka Sudani wanakuja wakamuuliza Sheikh Albani kuhusiana na mambo yanayohusiana na taasisi ya nini ya Ansar Sunna, kuhusiana na Ansar Sunna. Wanasema kwamba uqima almu'tamar lidu'ati, umewekwa mu'tamar kama kongamano au kadha kwa ajili ya maduati, mkusanyiko wale maduati wote wa Ansar Sunna wote wameitwa. Alzamu aljamia, wale viongozi wamewalazimisha wote ambao wanajinasibisha na Ansar Sunna. Alzamu aljamia, jamia afrad aljamaati bi Sudan, watu wote ambao wanajinasibisha na Ansar Sunna huko Sudani. Qalu, wakamwambia la budda min at-ta'ati li hadha al-qarar, haina budi kutii haya maazimio yote ambayo sisi tutayaweka lazima miyatii. Faman khalafa hadhihi at-ta'limat, mwenye kukhalifu maazimio haya, wa hadhihi al-awamir, na haya mambo, wa hadhihi al-awamir, na haya maamurisho, yufsalu min hadha at-tanzim, ataondolewa katika hii tanzimu ya Ansar Sunna. Yani kwa maana kwa huko Tanzania wanasema utatundikwa, tumefahamiana hapo utaondolewa. Wa yu'tabaru insanan mambudha, na atakuwa ni mtu ambaye amewekwa mbali, kwa maana yeye shughuli zake hatazifanya pamoja na Ansar Sunna kwa sababu ameenda kinyume na wao. Tuko pamoja mashaikh? Anasema wayutlaqu alayhi ba'd alahadith. Angalia sasa, yatazame Ansar Sunna ilivyo sasa, na atapewa hukumu ya hizi hadithi, yani zitafanywa kwake hadithi hizi. Mamata walaysa fi unukihi bai'a, mwenye kufa hali ya kuwa kwenye shingo yake hakuna bai'a, kwa maana anakufa kifo cha jahiliya. Wakati hii hapa hadithi imekuja kwa nani ya ikhwa? Imekuja kwa mtawala wa nchi wao. Ansar Sunna wameiweka kwa mtawala wa nini? Kwa mtawala wa jumuiya yao ya Ansar Sunna, jamaa yao ya Ansar Sunna. Pia kama hujatii watamwambia wa alaikum bil jamaa, shikamaneni na jamaa. Wa man shadha shadha fi nar, na yule ambaye atajitenga na jamaa basi atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni, atajitenga motoni. Hadithi hii imekuja kushikamana na jamaa ya Uislamu ambayo iko chini ya mtawala. Pia wakaiweka kwa nani? Kwa mtawala wa nini? Kwa mtawala wa jumuiya au wa jamaa ya Ansar Sunna. Hadithi nyingine, waman atwaa amiri faqad ata'ani, mwenye kumtii amiri wangu amenitii mimi. Waman asa amiri faqad asani, na mwenye kumwasi amiri wangu ameniasi mimi. Kwa maana hii pia hadithi imekuja kwa yule amiri aliyemweka mtume au yule mtawala ambaye anaongoza nchi, ambaye chini yake kuna watu wao. Ansar Sunna wakaegemeza kwa nani? Kwa jumuiya yao ya Ansar Sunna, kwamba yule mtawala wa Ansar Sunna. Wa hadha al-amru ahdatha al-balbala, anasema jambo hili limeleta mzozo na limeleta fujo fi wasati shabab almuslim, katikati ya vijana wa Kiislamu. Kwa maana vijana wamekataa baadhi, wakasema haiwezekani, itakuwaje bwana, tuseme bia itakuwaje? Kwa hiyo ikawa ni nini? Ikawa ni mzozo pale kati ya Ansar Sunna wao kwa wao, kwa maana baadhi ya kuingiza hii inhirafu, watu wakaanza kusema haijathibiti, haijathibiti. Sasa hawa ambao wamepata mshkili wakaenda kwa maulama, wanaenda kuuliza, wakamfuata Sheikh Albani ili awafahamishe kwamba shekhe, hili kishatokea Sudani lipo. Aljawab, Sheikh anamwambia jawabu. Qala Sheikh Al-Albani, Sheikh Albani anasema min ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, nahnu nunkiru hadhihi tanzimat, sisi tunapinga uwepo wa hizi tanzimati, Hii mifumo tunaipinga. Bal kama jaa fi hadha suali almufassal, bal kama ilivyokuja katika hili swali ambalo limepambanuliwa, limewekwa wazi, min al-amthilati allati tafridu ala almuntamina lihadhihi aljamaati, katika mifano ambayo inawalazimisha wale ambao wanajinasibisha na hii jamaa, al-itaatu al-umya, kutii ambako ni kwa upofu, kwamba tii kiupofu, wala fi maasiyati llahi tabaraka wa taala, hata katika kumwasi Allah subhanahu wa taala. Yani kwa maana wewe lazima umpe bai'a huyu mdiri au huyu rais wa taasisi au jumuiya, wakati kutoa bai'a kwenyewe haifai. Bai'a inatolewa kwa mtawala, sisi tumefahamiana hapo. Kwa maana wao usipotoa bai'a, bado tunakunini, tunakufukuza kwenye jumuiya yetu, tunakutundika. Kwa wao wanakulazimisha ufuate hata kama unamkhalifu mtume Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake. Wayakfi fi dhalika annahum ja'alu, na inatosha katika hilo kwamba wao wameweka hadha al-amira, wakamweka huyu amiri alladhi nusiba ala hadhihi aljamaa, ambaye amewekwa kwenye jamaa hii, kama lau kana khalifatan almuslimin, kana kwamba alikuwa ni kama vile ambavyo anavyowekwa khalifa wa Waislamu. Yani wao wamemfanya huyu amiri wa jumuiya ya Ansar Sunna kama vile yeye ni khalifa wa Kiislamu, kama vile ni mtawala wao yeye, wamemfanya hivyo. Falkhata'u fi hadha kama sami'tum, kosa katika hili kama mlivyosikia, annahum hamalu qawlahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba wao wameibeba wameifanyia kazi kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man ataa amiri faqad ataa Allah, mwenye kumtii amiri wangu amemtii Allah. Fakaanna lisana halihim, kana kwamba hali ya maneno yao yakulu inasema, inna hadha al-amir li hadhihi al-jamaa huwa amiru rasulillahi sallam, hakika amiri huyu ambaye tumemweka kwa ajili ya jamaa hii, kwa ajili ya hii taasisi, ni amiri wa mtume. Wakati wa amiri wa mtume si huyu. Amiri wa mtume ni amiri wa nini? Ni yule mtawala wa nchi ambaye tena mtawala mwenyewe ni Muislamu, ndio amiri wa mtume. Wa ma fi jama'atin ukhra, na yule amiri anayepatikana katika jamaa ya pili, wa ma fi jama'atin ukhra lahum amirun, na yule aliyekuwa katika jamaa nyingine ambayo jamaa ina amiri aidan vile vile, hadha al-amiru, amiri huyo ambaye amewekwa, kaannahu amiru rasulillah, kana kwamba pia yeye ni amiri wa mtume. Wazi? Anasema imma baada dhalika, imma baada ya hapo, imma baada dhalika yutabikuna ahkama alwilayat alkubra, imma baada ya hapo, kwa maana akishawekwa amiri akapewa bai'a, watakuwa wanazitekeleza zile hukumu za utawala wa mkubwa ala alwilayati sughra, katika utawala mdogo. Kwa maana huyu akishakuwa amiri, ule utawala mkubwa wa yule amiri utakuwa unafanya kazi katika ule utawala mdogo, na ndio utakuta kwamba kuna jimbo la markazi kuu, kuna jimbo la markazi ya nani, kuna jimbo la markazi kadha. Kwa hiyo hii markazi kuu inakuwa inaweza kutoa maamurisho katika markazi nini, katika zile markazi, katika yale majimbo mengine mengine, na kama lazima utii hata kama atakuwa na khalifu sunna. Na miongoni mwa kukhalifu sunna ni kule kutoa bai'a, kulazimisha kutoa bai'a ambayo haijanani. Maana Ansar Sunna unaweza akasema kwamba ni maamrisho gani ambayo tuliwahi kutoa ambayo ina khalifu sunna? Jawabu ni lipi mashehe? Jawabu ni hii bai'a kwanza. Alisa kadhalika hii bai'a kwanza, hii tuzungumzie kwanza bai'a, ndio hiyo amri ambayo mmewaamrisha kwamba lazima watoe bai'a. Walidhalika fala yu'ta, na kwa hivyo basi haifai, yani takdiri yake fala yu'ta, ay fala yajuzu an yu'ta, haifai kupewa alhukmu, kupewa hukmu, fala yu'ta alhukmu, fala yu'ta alhukmi amirihim, asipewe hukumu amiri wao, ahkamu al-amiri al-a'la, hukumu ya amiri wa juu. Huyu al-amir al-a'la, ahkamu al-amir al-a'la alladhi huwa amiru al-balad, ambaye ni amiri wa nchi, alladhi yaqudu al-bilad, ambaye ndiye anaitawala nchi. Asipewe huyu amiri wa taasisi madaraka ya amiri ya mtawala wa nchi, haifai hiyo.
Na hiyo ndiyo maana ikawa Sheikh Muqbil akawa ameona nini mashekhe katika ile maneno tuliyosoma katika Al-Makhraj min al-Fitan, na akawa ameona miongoni mwao watu ambao wanafanyaje, wanakufurisha Uislamu, akasema fihimul khawarij, kwa sababu haya mabai'a ambayo huwa yanapatikana kwa makhawarij. Akaona ndani ya Ansar Sunna kulikuwa na makhawarij, kulikuwa na Mu'tazila. Imeanzia wapi? Katika haya mabai'a. Huku kuna mtawala, afu kwa nini mnatoa bai'a nyingine? Haya, twende. Walidhalika kana lilakh, na kwa hivyo imekuwa ni haki kwa huyu akhi, ndugu, alladhi khataba wa waqafa, ambaye amesimama akazungumza, tujaha tilka alawamir, akawa dhidi ya haya maamrisho, wa in kana fusila au wa in kana fusila min aljamaa, hata kama atakuwa ametengwa na hii jamaa ya Ansar Sunna, yani wa in kana fusila min aljamaa ay min jamaati Ansar Sunna, mashi, hata kama ameondolewa ametengwa na hii jamaa ya Ansar Sunna, lakin lam yufsal min aljamaa, lakini hajaondolewa katika jamaa, ay lam yufsal min aljamaa ay min jamaati almuslimin, hajaondolewa katika jamaatu muslimin alladhi huwa alhaq wa ahlu, ambaye ni haki na ahli na watu wake, ambao tumesoma kule katika maneno ya nani? Al-Imam Al-Barbahari. Wao wamemuondoa tu kwenye hii jamaa ya Ansar Sunna, lakini hajaondoka katika jamaatu madha, jamaatul muslimin wa imamihim, hajaondoka. Anasema lianna aljamaata hiya jamaatu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu jamaa ya haki ni jamaa ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hum ya'lamuna jami'an, na wao wanafahamu wote, anna hadha alladhi yaqulunahu, kwamba haya wanaoyasema ya kuwawajibisha watu kwamba watoe bai'a, imma hiya min araihim, innama hiya min araihim, haya mambo ni katika rai zao, wa min ijtihadihim, na ni katika ijtihada zao. Tumefahamiana hapo? Sasa je, rai zao zinazingatiwa? Jitihada zao zinazingatiwa? Sikiliza maneno, walaysa nuqulan min salafihim as-salih, haya hawaja yanukuu kwa wema waliotangulia, ni rai zao. Thumma qala Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, akasema haulai alladhina wadau hadhihi alqararat, hawa ambao wameweka haya maazimio na haya maamurisho ya kwamba watu lazima mtoe bai'a, lazima mfuate kadha na kadha na kadha, laisu ulama, hawa sio maulama, bal hum nabitatun nashaat, bali wao ni vitoto, ni watu ambao walikuwa ni watoto wadogo, wamekuwa watahammasat, wakawa na mahamasa ala ghairi hudan min rabbiha, wakawa wamehamasika kinyume na muongozo kutoka kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Mola wake. Sisi tumefahamiana mashaikh. Kwa hiyo hawa ni fatwa ya Sheikh Al-Albani na inapatikana katika Silsilatul Huda wan Nur, inapatikana katika Silsilatul Huda wan Nur, ni kanda ya 401. Hii kanda ukiingia kwenye internet andika Silsilatul Huda wan Nur kanda ya 401 sharit 401 au 1 baada 400, inakuja maneno yasikiza moja kwa moja. Mafhum. Wasuila Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, ameuliza Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah kuhusiana na hiyo bai'a, ma hukmu i'ta'i al-bai'ati li amirin min umara'i al-jama'at, ni nini hukumu ya kutoa bai'a kumpa amiri miongoni mwa maamiri wa jamaa mbalimbali wa makundi mbalimbali, allati tad'u ila al-islam, makundi ambayo yanalingania katika Uislamu. Qala, akasema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen akajibu, i'ta'u al-bai'ati lirajulin fahadha la yajuz, mtu kumpa bai'a haifai, lianna al-bai'ata liwaliyi al-'ami 'ala al-baladi, kwa sababu bai'a haiwi isipokuwa kwa mtawala ambaye anatawala nchi nzima. Wa idha aradna an naqul, tukitaka kusema inna kulla insani lahu bai'a, hakika kila mwanadamu, kila mtu apewe bai'a. Akija na kakundi kake mpe bai'a, huyu na kataasisi kake bai'a, huyu na kataasisi kake bai'a, huyu kiongozi wa kabila bai'a, huyu kiongozi wa kabila lile bai'a, kila mmoja apewe mkono wa utiifu. Tafarrakat al-umma, umma utagawanyika, watu watagawanyika. Naona wa asbahat albaladu fiha mi'atu hayyin min alahya, Wa asbahat albalad allati fiha 100 hayy min alahya, na itakuwa nchi ambayo ina makabila 100 miongoni mwa makabila, lahu 100 imamin wa 100 wilaya, itakuwa ina watawala 100 na itakuwa na utawala 100. Maana kila kabila lina mtawala, kila nani kikundi kina mtawala, kila nini kina mtawala. Kwa hiyo fujo lazima itatokea na amani inaweza kaondoka. Wa hadha huwa at-tafarruq, na huku ndio kugawanyika na kutengana kwa watu wanaoishi katika nchi moja. Famadam fil balad hukmun shar'iyyu, maadam katika nchi kuna utawala ambao ni wa kisheria, fa innahu la yajuzu i'ta'u al-bay'a, haitofaa kutoa bai'a bi ayi ahadin minan nas, kwa mtu yoyote. Kwa hiyo mkono wa utiifu unabaki kwa nani? Unabaki kwa mtawala. Waqala aidan, na amesema vile vile Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, wa nasihati, na nasaha zangu li haula, wa hao ambao wanatoa bai'a, ayanqudu ayattaqu Allah ta'ala, wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayanqudu al-bai'a, na hizo bai'a wazichangue, hizo bai'a za viongozi wa taasisi zao wazichangue. Wala yubayu ahadan, hapo wekeni alif, wala yubayu ahadan, na wala wasimpe bai'a mtu yoyote. Umeona mashaikh, wekeni alifu hapo, ahadan. Wala yubayu ahadan, humul ana, wao kwa sasa tahta dawlati hakimin shar'i, wako chini ya utawala wa mtawala wa sheria. Thabatat imratuhu bimubayati ahli alhal wal aqdi lahu, umethibiti utawala wake kwa kupewa bai'a na ahlul hal wal aqdi. Ahlul hal wal aqdi ambao wanakuwa ni maulama, wanasiasa na wale ambao wanaendesha nchi. Wa min almalumi anna as-sahaba, na jambo ambalo linafahamika kwamba masahaba lamma bay'u Abu Bakri, walipompa bai'a Abu Bakri, lam yubayi'uhu kullu insani fil Madina, hawakumpa bai'a watu wote Madina, kila mtu hakumpa bai'a Abu Bakri. Inma bay'ahu ahlul hal wal aqd, walimpa bai'a Abu Bakri watu wa hali na aqdi, ahlu wale maulama na wanasiasa na wanaojua namna ya mambo ya nchi. Fa idha bay'a ahlul hal wal aqdi imaman, watakapokuwa ahlul halli wal aqdi wamempa bai'a mtawala, swara imaman likulli makani likulli ardhin, anakuwa ndiyo mtawala wa kila sehemu na kila ardhi. Fala yahillu lihaula, haifai kwa hao ayattakhidhu amiran au imaman, kumfanya amiri au mtawala, duna la man duna lahu au duna man lahu imamatul muslimin, kinyume cha yule ambaye anawatawala Waislamu fil bilad, katika nchi. Alaihim ayubayi'u, alaihim ayatubu ila Allah, ni lazima wao watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajibu alaihim an yanqudhu hadhihi albay'a fawran biduni ta'khirin, ni wajibu kwa wao kuzichangua hizo bai'a haraka bila kuchelewa. Wayatubu ila Allah, na watubie kwa Allah, min hadha, katika hili, liannahum ala dhanbin bimukhalafati aljamaa, kwa sababu wao wanafanya dhambi kwa kwenda kinyume na jamaa ya Waislamu. Waqala, na amesema pia katika maeneo mengine Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, albay'atu allati takunu fi ba'd aljamaat, bai'a ambayo inakuwa katika baadhi ya makundi ya Kiislamu, bai'atun munkaratun shadha, ni bai'a ambayo ni munkara, ni bai'a ambayo haifai, ambayo ni shadha, ambayo iko kinyume na Uislamu. Liannaha tatadhammanu anna al-insana yaj'al li nafsihi imamayn wa sultanayn, kwa sababu yenyewe inadhamini, inapelekea kwamba mtu anajalia katika nafsi yake watawala wawili, ana mtawala anayeongoza nchi na mtawala wa kikundi chake. Sasa hii haifai. Ndio utakuta kwamba yule mtawala wa kikundi anasema na mtawala yule wa juu anasema, baadaye wanakuja FFU, kwa sababu huyu wa kikundi hana FFU, wanakuja wanakuvunja miguu. Raitum kaifa, wanakuvunja ndio. Kwa hiyo haifai hilo mtu kuwa na bai'a mbili, bai'a ni moja tu ya mtawala mmoja anayetawala nchi. Al-Imamu al-A'zam, imamu ambaye ni wa juu, alladhi huwa ala jamii al-bilad, ambaye anatawala nchi nzima. Wal-imamu alladhi bay'ahu, na yule imamu ambaye amempa bai'a.
Watufdhi ila sharri bil khuruj ala al-aimma, hii bai'a hii ya makundi makundi inapelekea kufanya khuruji, kuondoka katika utawala wa maimamu, ukakuta watu wote sasa washakuwa alshababu, inasababisha hivyo. Tumefahamiana hapo? Alladhi yahsulu bihi min safki dima, watu wakishatoka kwenye utiifu wa mtawala sasa itasababisha kumwaga damu, wa itlafi al-amwal, na kuharibu mali, ma la ya'lamuhu illa Allah, mambo asiyojua isipokuwa Allah. Wa amma at-ta'miru ala al-jamaa, ama kule kumfanya amiri katika jamaa, yani kila taasisi ikawa na mkubwa, yani wakamweka kiongozi wa taasisi. Fahadha jaat bihi sunna, hii imekuja katika jambo hilo sunna. Fima idha safara jamaatun, kwa vile ambavyo watakapokuwa wamesafiri watu kikundi, ayu amiru ahadahum, kwamba wamfanye mmoja awe ni kiongozi wao. Je, wakishamfanya huyo mmoja kuwa kiongozi wao wampe bai'a? Aljawabu la. Tuendelee na maneno ya Ibn Uthaymeen yaweke wazi. Waqala, na akasema, la yajuzu lilinsani an yakuna fi unukihi bai'atan, haifai kwa mtu yoyote kuwa katika shingo yake kuna bai'a mbili. Bai'atu liwalii al-amri al-am fi al-balad, akawa na bai'a ya mtawala katika nchi nzima, wa bai'ati liraisi al-hizbi, na bai'a na akawa na bai'a ya nani? Ya kiongozi wa kikundi chake, alladhi yantami ilayhi, kikundi ambacho yeye anajinasibisha nacho. Haifai kufanya hivyo. Wa qawlu nabii sallallahu alayhi wasallam fil musafirin, na kauli ya mtume kwa wale wanaosafiri alayhi salatu wassalam, idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum, watakapotoka watu watatu wakasafiri, basi wamfanye mmoja wao kuwa ni kiongozi. Hadithi hii anasema Ibn Uthaymeen, la yani annahum yu'tunahu al-bay'a, haimaanishi kwamba wao wanampa bai'a, kwamba wanamtii kwa bai'a, abadan, hawafanyi hivyo. Lakin dhalika yani, lakini hii inaimaanisha la budda liljamaati min shakhsin, haina budi katika jamaa, katika kikundi kuwepo mtu takunu lahu alkalimatu alayhi, awe na neno ambalo atamwambia, hata la yatakhtalifu, mpaka hicho kikundi kisije wakatofautiana. Kwa hiyo ndio lengo la kumweka msafiri. Msafiri watu watatu, huyu ni kiongozi basi, ili mkitofautiana yeye atoe nini maamuzi, mnasonga mbele, msije mkatofautiana. Wa hadha mimma yadullu ala anna al-ikhtilafa, na hii ni katika yale ambayo yanafahamisha kwamba kutofautiana yambaghi an nasudda babahu, inatakiwa tuzuie mlango wa kutofautiana bikulli tariqa, kwa kila njia. Kwa hiyo ile hadithi haimaanishi kwamba mkimweka tu kiongozi wenu ndio mpe bai'a, hilo halipo. Haya maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen yanapatikana kwenye kitabu kinaitwa Dhammu at-Tahazzubi wat-Ta'assub min kalami Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen li Abi al-Hasan Ali ibn Ahmad Ar-Razihi hafidhahu Allah Ta'ala, kuanzia ukurasa wa 89 mpaka ukurasa wa 96. Amekusanya fatawa mbalimbali